Ni nadra kusikia bibi na bwana ati wanatumia nyumba yao wakiwasaidia vijana wa mtaani kuwaelimisha mafunzo ya muziki. Jambo hili limetokea nchini Zimbabwe kwa Jacob Mafuleni na Martha Tom. Mtangazaji wa VOA kipindi cha muziki wa Afrika Heather Maxwell aliitembelea familia hiyo na kujionea mwenyewe hali ilivyo katika nyumba hiyo.
The instrument, Zimbabwean instrument called mbira.
Tunapiga ala hii ambayo hapa Zimbabwe tunaita mbira.
We use this instrument
Tunatumia chombo hiki kuwasiliana na Mungu wetu ambaye tunamuita Musika Vanu.
to communicate with our God, called Musikavanhu.
Tunapiga muziki huu wa ala kwa kutumia vidole gumba.
We play using our thumbs. We wanted to teach our community what we do.
Kilichonivutia kufungua darasa la ala za muziki ni baada ya ziara yetu nchini Marekani mwaka 2008. Tulipofika huko nilishangaa kuona Wamarekani wengi wanapiga marimba na mbira. Kuna makundi mengi yanayopiga muziki wa Zimbabwe katika majimbo ya Marekani, na niliporudi nikafikiria, unajua nini? Mwisho wa siku tutakwenda kununua hizi mbira na marimba yanayokuja kutoka ughaibuni.
We started with the boys only, but now we
Tulianza na kundi la wavulana pekee, lakini hivi sasa tuna wasichana pia ambao wanapenda kujifunza namna ya kupiga marimba, mbira na kucheza dansi. Kwa kweli wanapenda sana sanaa. Wanashukuru kile tunachowafunza na tunawapatia mafunzo haya bure.
You know, this thing is now like growing. We didn't think it's going to grow like what it is right now. We have 23 kids.
Darasa hili hivi sasa linaongezeka. Awali hatukufikiri kama idadi ya watoto inaweza kuongezeka namna hii. Tuna jumla ya watoto 23 wenye umri wa miaka 6 hadi 11. Kisha tuna kundi la vijana kati ya umri wa miaka 14 na 17. Pia tuna bendi ya wanawake inayoendeshwa na wanawake.
What inspired me to make these instruments here, that was after our tour in 2000.
Kilichonivutia kufungua darasa la ala za muziki ni baada ya ziara yetu nchini Marekani mwaka 2008. Tulipofika huko nilishangaa kuona Wamarekani wengi wanapiga marimba na mbira. Kuna makundi mengi yanayopiga muziki wa Zimbabwe katika majimbo ya Marekani, na niliporudi nikafikiria, unajua nini? Mwisho wa siku tutakwenda kununua hizi mbira na marimba yanayokuja kutoka ughaibuni.
This is our residential place.
Kama uonavyo, hii ni nyumba tunayoishi, lakini ilitubidi kuibadilisha na kuwa kituo cha sanaa kiitwacho Tsoro Arts Center. Tulitaka kuifundisha jamii yetu kile tunachofanya, kile tunachojua kuhusu utamaduni wa Zimbabwe na muziki wa Zimbabwe. Hivyo basi tuliamua kubadili mazingira ya nyumba na kuwa kituo cha kujifunza muziki.
So that's when I started to think of making.
Ninahitaji kufanya jambo fulani ili aina hii ya muziki uendelee kukua na kuonekana hapa Zimbabwe. Hivyo ndivyo nilivyoanza kutengeneza vifaa vya aina ya marimba na mbira kwenye hatua za juu.